Na yatafanyiwa kazi. Hata hivyo, napenda kuwashauri hili wafanyakazi, ili sauti zenu ziweze kupazwa zaidi, mna wajibu wa kushikamana na kujiunga kwa wingi kwenye vyama vya wafanyakazi vilivyopo maeneo yenu ya kazi. Ndugu wafanyakazi, nikiri kuwa nimeupokea ushauri wenu na wa kunitaka nizishawishi taasisi zinazojihusisha na ujenzi wa nyumba za makazi kama vile National Housing, TBA na mifuko ya hifadhi kuanzisha miradi ya ujenzi wa nyumba za kuwapangisha watumishi kwa bei nafuu. Suala la upatikanaji wa ardhi halitakuwa kikwazo katika mkoa wa Manyara, kwani tuna maeneo mengi na mazuri katika halmashauri zetu yenye kukidhi mahitaji ya ujenzi huo. Mtumishi anatakiwa apunguziwe stress ili aweze timiza wajibu wake au majukumu yake kwa kikamilifu. Maana unakuta huku ana stress za vikoba, ana stress za mikopo, ana kodi anadaiwa, ana ada za watoto wake shule na mambo mengine kibao. Wewe unafikiri kazi zinaweza kufanyika hapo? Si ni mgogoro tu. Ndugu wafanyakazi, binafsi nakubaliana na ujumbe wa kauli mbiu ya mwaka huu wa 2023 kwamba mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Ni ukweli ulio wazi kwamba kauli mbiu hii imeendelea kusimamiwa na kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu. Katika kipindi chake cha miaka miwili, Mheshimiwa Rais ameweza kupandisha madaraja watumishi takriban 262,800 ambao walikuwa hawajapandishwa madaraja kwa kipindi cha zaidi ya miaka 6. Vile vile serikali imeweza kuongeza mishahara kwa watumishi wote wa umma nchini. Nyote mnatambua kuwa Mama Samia ni mlezi na pia ni mama msikivu sana. Kilio chenu nitamfikishia na hakutakuwa na mauzauza, nitafikisha kilio chenu kama kilivyo. Naamini katika maadhimisho ya kitaifa yanayofanyika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, atawatibu baadhi ya majeraha kama siyo yote na kusuuza mioyo yenu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba niwatonye jambo moja la muhimu. Hasa niwatonye au nisiwatonye? Niwatonye au niwaache hivyo hivyo? Mimi nawatonye bwana. Mkiwa kundi muhimu kwenye jamii ya Wanamanyara, napenda kuwahabarisha na kuwahimiza kushiriki kikamilifu katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 14 Oktoba mwaka huu wa 2023 hapa mkoani Manyara. Mwaka huu mwenge unakimbizwa. Mbio za mwenge zimeanza mkoani Mtwara, na mimi kwa niaba yenu nilikuwepo wakati mwenge unawashwa. Mwenge wa Uhuru bado unakimbizwa, lakini hatimaye kilele cha mbio za mwenge, ndugu zangu, zitafanyika hapa.